Utafiti huo uliofanyika mwaka 2014 na mwingine mwaka 2017 ulibainia kwamba katika eneo la Ndutu pekee lililopo kusini mwa hifadhi ya Serengeti, kati ya ndama 450,000 hadi 500,000 huzaliwa, lakini ni asilimia 50 tu ya idadi hiyo hufanikiwa kukua na kuendelea na maisha, kama anavyobainisha mkuu wa hifadhi ya Serengeti Masana Mwishawa.
Predators ambao ni wanyama wanaokula wanyama wengine, yani kama simba, fisi, mbweha, chui, wanawakamata hawa watoto na wanawala. Lakini wengine ni wale wanaopotea, anakufa kwa kukosa malezi.
Na je, ni sababu zipi zinawapa ujasiri wanyama hao kuzaliana katika eneo la Ndutu?
Kwenye hili eneo la kusini mwa hifadhi ya Serengeti, udongo huu ni mzuri kutokana na kwamba una madini muhimu yanayohitajika kwa wanyama. Haya madini ni muhimu sana katika kurutubisha mwili wa wanyama wanyonyeshao, kwa sababu pia wanawasaidia kuwapa wale watoto maziwa ambayo yana virutubisho vinavyohitajika.
Eneo pekee ambalo wanyama hawa wanazaliana katika mzunguko wao wa miezi 12 ni huku Ndutu, kwa maana ya Serengeti na Tanzania pekee. Kama ni swala la kuwa na passport, hawa wana passport ya Tanzania na ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza miaka yote.
Swali jingine ni kwamba inakuwaje wanyama hao wote wanabeba ujauzito kwa wakati mmoja?
Kuna sauti fulani ambazo madume wanatoa. Zile sauti zinasababisha kuchochea kutengenezwa kwa homoni fulani ndani ya hawa wanyama wa jinsia ya kike. Zile homoni zinawasaidia wao kupata joto, na lile joto wakilipata ina maana kwamba wanapandwa kwa wakati mmoja na yale madume.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya hifadhi ya Serengeti upande wa kusini wa hifadhi hii, ni mimi Doto Kadoshi, EATV, saa 1.